Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa NEC TV, na kualika katika kipindi cha magazetini leo ili uweze kufahamu habari mbalimbali zilizojiri na kupewa uzito wa juu katika kurasa mbalimbali za magazeti tulionao mezani kwetu kwa siku hii ya leo. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Subira Kaswaga, na kusihi uwe nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mpenzi mtazamaji, naanza na gazeti la Habari Leo ukurasa wa juu, habari kuu ikisema hakuna udanganyifu, gawio ni kauli ya msajili hazina. Pia habari nyingine ikisema Makamba kuzindua kampeni za CCM leo Buyungu, na habari nyingine ikisema Lugola atoa wiki mbili, bilioni 32 zirejeshwe NIDA. Ni habari iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa pili. Mpenzi mtazamaji, ni baadhi ya habari zinazoonekana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Katika gazeti la Nipashe ukurasa wa juu habari kuu inasema Waziri Lugola aibua ufisadi mpya NIDA. Ni habari inayopatikana kwa kina katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Pia habari nyingine ikisema auawa akidaiwa ni mvuvi haramu, ni habari iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa tatu. Na habari nyingine ikisema ageukia mauaji bodaboda, amtaka IGP kumpa taarifa ya miaka 5 utekaji vifo madereva. Ni habari iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Nipashe. Katika gazeti la Rai ukurasa wa mbele habari kuu ikisema kuelekea Agosti 12, 2018 uchaguzi wapoteza mvuto. Chadema ya nena, CCM ya tamba, ni habari iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa pili. Pia habari nyingine ikisema Kangi aongoza kwa maagizo, ni habari inayopatikana kwa kina katika ukurasa wa tatu. Na habari nyingine ikisema ikiwa na kauli ya naibu waziri ikisema kuteuliwa na Rais Magufuli ni mtihani, ni habari iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa tatu. Ni baadhi ya habari mpenzi mtazamaji zilizochapishwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Rai. Katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa juu habari kuu yasema mwingine afa mikononi mwa polisi, ni wilaya ya Chato mkoani Geita, ndugu wa Goma kuchukua maiti, RPC aagiza uchunguzi. Habari nyingine ikisema TFDA yaondoa sokoni dawa za presha zinazosababisha saratani nchini. Na habari nyingine hapa katika gazeti la Mwananchi inasema Mbowe Zitto atangaza ushirikiano Buyungu. Ni baadhi ya habari mpenzi mtazamaji zinazoonekana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa juu habari kuu yasema ufisadi wa kutisha vitambulisho vya taifa. Lugola ataja kampuni zilizochota mabilioni ya fedha, ataka watendaji wajisalimishe. Ni habari iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na pia habari nyingine ikisema wanajeshi waongezeka kulinda Mirerani. Na kuna habari picha hapa mpenzi mtazamaji yenye kichwa cha habari afya, ikimuonesha askari wa jeshi la kujenga taifa JKT akitoa huduma kwa mkazi wa Pugu Sofia Samfundo katika viwanja vya Mnazi Mmoja Dar es Salaam jana katika maadhimisho ya siku ya Mashujaa. Katika gazeti la Uhuru ukurasa wa juu habari kuu yasema Lugola zianika kampuni zilizohusika na ufisadi NIDA, zatakiwa kujisalimisha hadi Agosti 3, aliyekuwa mkurugenzi mkuu atajwa. Ni habari iliyoandikwa kina katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Uhuru. Pia habari nyingine ikisema nyumba za familia tano zateketea kwa moto, nayo ni habari iliyoandikwa kina katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Uhuru. Na habari nyingine ikisema waziri mkuu akerwa na uchafu ufukwe wa Coco. Ni baadhi ya habari mpenzi mtazamaji zinazoonekana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Katika gazeti la The Citizen ukurasa wa juu habari kuu yasema Tanzania kunufaika katika mradi wa gesi wenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 175. Pia habari nyingine ikisema Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa aadhimisha siku ya mashujaa nchini kwa kufanya usafi katika fukwe ya Coco Beach. Ni habari zilizoandikwa katika ukurasa wa The Citizen. Katika gazeti la Daily News habari kuu yasema Lugola acharuka, serikali kudai shilingi bilioni 29 zilizotumiwa vibaya na NIDA. Na habari nyingine ikisema hapa Makamba kufungua kampeni za uchaguzi mdogo jimbo la Buyungu katika kwa upande wa Chama cha Mapinduzi CCM. Ni baadhi ya habari mpenzi mtazamaji zilizoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Katika gazeti la The Guardian habari kuu yasema Lugola amgeukia bosi wa zamani wa NIDA ambaye tayari ana kesi mahakamani. Pia habari nyingine ikisema Ukanda wa Afrika Mashariki watajwa kuwa nyuma katika matumizi ya nishati za kisasa. Ni baadhi ya habari, mpenzi mtazamaji, zilizoandikwa katika ukurasa wa juu wa gazeti hili la The Guardian. Mtazamaji, tunaendelea na uchambuzi wa magazeti yetu kwa siku hii ya leo, na sasa tunageukia kurasa za michezo za magazeti haya tulionao mezani kwetu ili tuweze kufahamu habari mbalimbali zilizojiri katika sekta ya michezo na burudani. Katika gazeti la Habari Leo ukurasa wa michezo, habari kuu yasema TFF jitathmini usajili wachezaji 10. Ni kauli ya BMT. Habari nyingine ikisema Gor Mahia yamewakuta, na habari nyingine yasema CECAFA wanawake yafika patamu. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Habari Leo. Katika gazeti la Nipashe ukurasa wa michezo, habari kuu yasema Yanga ni vigumu nje ndani kwa Gor Mahia, kocha Zahra aanika mbinu za kuchomoa kwa Wakenya hao, lakini ni habari iliyoandikwa kwa kina katika gazeti hili la Nipashe ukurasa wa michezo. Pia habari nyingine ikisema Mourinho aanza visingizio EPL. Ni baadhi ya habari zilizoandikwa katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Nipashe. Katika gazeti la Rai upande wa michezo, habari kuu yasema wachezaji wa kigeni kuwapa changamoto wazawa, na habari nyingine ikisema mambo matatu Sarri asitimuliwe Chelsea. Ni habari zilizopewa kipaumbele katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Rai. Katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa michezo, habari kuu yasema Tenga ibuka sakata wachezaji wa kigeni. Pia habari nyingine ikisema Mtunisia anogesha kambi Simba Uturuki. Ni baadhi ya habari, mpenzi mtazamaji, zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Mwananchi. Na hapa ni kuna picha ikiwaonesha mchezaji wa Mtibwa Sugar Ismail Aidan katikati akitafuta mbinu ya kuwatoka wachezaji wa Transcamp inayoshiriki ligi daraja la kwanza katika mchezo wa kirafiki uliochezwa uwanja wa Uhuru Dar es Salaam jana. Timu hizo zilitoka sare ya goli 1-1. Ni picha iliyopamba ukurasa wa michezo wa gazeti la Mwananchi. Katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa michezo, habari kuu yasema Leodegar Tenga afunguka mipango mizito BMT. Ni habari iliyopamba ukurasa wa juu kwa upande wa michezo wa gazeti hili la Mtanzania. Na habari nyingine ikisema Huda avilalamikia vyombo vya habari. Ni habari iliyoandikwa kina katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Mtanzania. Katika gazeti la Uhuru ukurasa wa michezo linalotuhitimishia uchambuzi wa habari za michezo katika magazeti yetu kwa siku hii ya leo, ikiongoza na habari yenye kauli ya Tenga ikisema TFF msikurupuke, apigilia msumari wa mwisho nyota 10 wa kigeni. Na habari nyingine ikisema Yanga yairudisha Gor Mahia. Ni habari zilizopamba ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Uhuru. Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha magazetini leo, tumefika mwisho wa kipindi chetu ambapo kwa siku hii ya leo ulikuwa nami mtangazaji wako Subira Kaswaga. Nashukuru tu kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Nikusihi uendelee kufuatilia habari na vipindi mbalimbali kutoka hapa NEC Online TV. Nikutakie siku njema.